Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Habari ya muda huu mtazamaji, kupitia chaneli yako ya Siri za Bongo. Leo nataka nikujuze miungu ya ajabu duniani, na hii miungu inapatikana sana Mexico, katika bara la Amerika ya Kaskazini. Waaztec, ustaarabu wa post-classic uliofuata ambao Waisraeli walipokutana huko Mexico katika karne ya 16. Waliamini katika kundi kubwa la miungu na wa kike. Wanasayansi wanajifunza dini ya Aztec au Mexica wamegundua miungu na miungu miwili ya dini ya 2000. Imegawanywa katika vikundi vitatu, kila kikundi kinasimamia kipengele kimoja cha ulimwengu: mbingu au anga, mvua, uzazi na kilimo, na hatimaye vita na dhabihu. Mara nyingi asili ya miungu ya Aztec inaweza kufuatilia nyuma kwa wale kutoka dini za awali za Mesoamerica au kushirikiana na jamii nyingine za siku hiyo. Miungu hiyo inajulikana kama miungu ya miungu ya Mesoamerica. Yafuatayo ni muhimu zaidi ya miungu 200 ya dini ya Aztec. Sasa nakuletea miungu 8 ambayo ni ya ajabu, haijawahi kutokea na inapatikana eneo hilo tu la Amerika ya Kaskazini huko Mexico, katika bara la Amerika ya Kaskazini. Mtazamaji, mungu wa kwanza ambaye ni wa ajabu alijulikana kama mungu wa mvua na dhoruba. Usishangae, huyu ni mungu wa mvua na dhoruba. Tlaloc, inayojulikana kama Tlaloc, mungu wa mvua. Mungu wa mvua ni moja ya miungu ya kale katika Mesoamerica yote, kuhusishwa na uzazi na kilimo. Asili yake inaweza kufuatilia Teotihuacan, ustaarabu wa Olmec na Maya. Shrine kuu ya Tlaloc ilikuwa shrine la pili baada ya Huitzilopochtli. Mtazamaji, ni majina magumu sana kwa sababu ni majina ya Kiebrania au ya Waisraeli. Kwa hiyo kama wewe sio mtu wa huko yanaweza kukuchanganya sana katika usomaji wake. Kwa hiyo bear with me, I'm sorry for that. Yeah, basi tuendelee. Iliyo juu ya mea ya Templo, hekalu kubwa la Tenochtitlan. Shrine lake lilipandwa na bendi za blue zinazowakilisha mvua na maji. Waaztec waliamini kuwa kilio na machozi ya watoto wachanga walikuwa takatifu kwa Mungu, na kwa hiyo sherehe nyingi za Tlaloc zilihusisha dhabihu ya watoto. Kwa hiyo mtoto anapolia, analia, anachinjwa, anatolewa sadaka kwa ajili ya Mungu, basi wao waliamini kwamba Mungu anasikia kilio chao. Mtazamaji, ni moja ya miungu ya ajabu sana ambayo ipo na mpaka sasa hivi ipo inasujudiwa na inaabudiwa duniani. Sasa tuendelee na mungu mwingine wa pili. Anajulikana kwa jina la Tonatiuh. Huyo ni mungu, usishangae, kwa jina lingine ambaye anajulikana kama mungu jua au Tonatiuh. Alikuwa mungu wa jua la Aztec. Alikuwa mungu mzuri ambaye alitoa joto na uzazi kwa watu. Mtazamaji, wao waliamini hivyo. Ili kufanya hivyo, alihitaji damu ya dhabihu. Kwa hiyo mtazamaji, kila kitu kinahitaji damu. Kila sehemu inahitaji damu. Mungu wa mvua na dhoruba walitoa watoto, dhabihu ya watoto. Lakini hapa pia vile vile walitaka damu. Wanasema ili kufanya hivyo alihitaji damu ya dhabihu. Tonatiuh pia alikuwa msimamizi wa wapiganaji. Katika hadithi za Aztec, Tonatiuh aliongoza wakati ambapo Waaztec waliamini kuishi.
wakati wa Jumatatu na uso wa Tonatiuh katika katikati ya jiwe la jua la Aztec. Mtazamaji, ni vitu vya ajabu. Lakini sasa tunakwenda kwa mungu wa tatu ambaye anapatikana huko katika nchi ya Mexico, ambao mpaka sasa hivi ukienda utawapata wao wanaamini hivyo. Mungu huyo anajulikana kama Mungu Giza au Mungu wa Usiku. Kwa jina la kwao anajulikana kama Tezcatlipoca. Mtazamaji, jina hilo linamaanisha kioo cha kuvuta. Huyo mungu jua, yani kioo cha kuvuta, na mara nyingi hujulikana kama nguvu mbaya inayohusishwa na kifo na baridi. Tezcatlipoca alikuwa mlinzi wa usiku wa kaskazini, na katika mambo mengi aliwakilisha kinyume cha ndugu yake ambaye ni Mungu pia. Mtazamaji, hivi vitu vyote ni vitu vya ajabu na ni miungu ya ajabu ambayo wao wenyewe wanaitengeneza. Kwanza ni misanamu yao na ilikuwa imeshachorwa na baadaye wanakaa wanaiabudu. Kama unaendelea kushangaa, subiri sasa nikujuze mungu wa nne, Mungu maji au mungu wa maji yenye kasi, yaani na maana maji yanakuwa na spidi. Lakini jina la kwao wanamuita kama Chalchiuhtlicue, inayojulikana kama Atchache au Trekuye. Yaani jina ajabu sana mtazamaji, lakini ndo hivyo, ilikuwa mungu wa maji ya maji na mambo yote ya majini. Na ikumbukwe tu kwamba mtazamaji, wengi huwa wanaamini kwamba au tunaamini kwamba katika bahari au kwenye maji ndiko sehemu kubwa sana ambapo majini yanapatikana, ndiko makazi yao yapo. Kwa hiyo na ndio maana hawa wanasema alikuwa mungu maji ambaye ndio yote mambo yote ya majini yalikuwa yanahusishwa huko. Jina lake linamaanisha yeye wa Skiltjed. Skiltjed alikuwa mke na au dada wa Tlaloc na pia alikuwa mtumishi wa kujifungua. Mara nyingi ameonyesha mfano amevaa sketi ya kijani blue ambayo inapita kati ya maji. Hivyo ndivyo walivyoamini mtazamaji. Usishangae na bado kaa hapo hapo na kuletea mungu mwingine ambaye ni mungu mahindi. Wao watu bwana walikuwa naamini katika hiyo miungu. Sasa kuna huyo mungu mwingine anajulikana mungu mahindi. Kwa jina la kwao anajulikana kama kwa jina la kwao huko Mexico, unaweza kumtafuta kwa jina la Centeotli. Centeotli alikuwa mungu wa mahindi na kwa hiyo alikuwa msingi wa mungu wa sura Meso America iliyoshirikishwa na dini ya Olmec na Maya. Jina lake linamaanisha cob ya mahindi bwana. Kwa hiyo hivyo, yani kama mbegu ya mahindi. Lakini sasa wakaendelea kumtumikia mungu wao huyo. Alikuwa na uhusiano wa karibu na Tlaloc na kawaida huwakilishwa kama kijana mwenye mbegu ya mahindi anayotokana na kichwa chake cha kichwa. Kwa mtazamaji, ni baadhi ya vitu ambavyo wana connect tu, wanatengeneza masanamu na wanatengeneza vitu vyao, wanaendelea kuabudu wakiamini kama ndo Mungu. Lakini kuna mungu mwingine anajulikana kama mungu wa ubunifu. Sasa huyu anajulikana kwa jina la Quetzalcoatl. Mtazamaji, Quetzalcoatl. Haya ni majina ambayo unaweza ukaya Google na ukayatafuta mwenyewe ukayasoma. Nyoka ya nyoka, labda ni mungu maarufu wa Aztec, labda ni mungu ni miungu au ni mungu maarufu wa Aztec, na inajulikana katika tamaduni nyingine nyingi za Meso America kama vile Teotihuacan na Maya. Aliwakilisha mwenzake mzuri wa Cedropica. Tezcatlipoca alikuwa mlinzi wa ujuzi na kujifunza na pia mungu wa ubunifu. Pia katika huyu mungu wa ubunifu inahusishwa na wazo kwamba mfalme wa mwisho wa Aztec Moctezuma aliamini kwamba kuwasili kwa mshindi wa Hispania Cortes ilikuwa kutimiza unabii kuhusu kurudi kwa Mungu. Hata hivyo, wasomi wengi sasa wanafikiri hadithi hii kama Uumbaji wa watu wa Franciscan wakati wa kipindi cha baada ya kushinda, yani waliposhinda hiyo vita yao. Mtazamaji, huyo ni Mungu wa ubunifu. Hawakuishia hapo, wakatengeneza mungu mwingine anayejulikana kama mungu wa rutuba na kafara. Xipe Totec ni bwana wetu na ngozi iliyopigwa, waliamini hivyo. Totec Zip alikuwa mungu wa uzazi wa kilimo, mashariki na wafuasi wa dhahabu. Kwa kawaida huonyeshwa amevaa ngozi iliyofanywa na binadamu inayowakilisha kifo cha zamani na ukuaji wa mimea mpya, yani mimea mipya. Kwa hiyo wao waliamini katika huyo mungu, na hata ukitazama hizo picha utaelewa nini kinachozungumziwa mtazamaji. Lakini kuna mungu mwingine anajulikana kama mungu ardhi, ni miungu ya dunia yenye kiburi. Jina lake linamaanisha yeye anayapa na kuharibu maisha. Huyo ndo mungu wao, waliamini hivyo mtazamaji. Kwa hiyo huyu mungu ni mungu mwenye kiburi, na wenzetu wanaendelea kumwamini, na halitaji dhabihu nyingi za kibinadamu ili kumsaidia. Kwa hiyo yeye alihitaji dhabihu nyingi za kibinadamu. Dhabihu ni moja kwa moja ni kama sadaka, na hizi sadaka zinahitaji yani dhabihu ni kama vile unajiweka nadhiri wewe mtazamaji. Kwa hiyo wao waliendelea kuamini katika huyo mungu wa ardhi au mungu wa kiburi. Na huyo mungu inawakilishwa uso wa dunia ambao hukasirika jua kila jioni ili kurudi usiku siku ya pili. Kwa hiyo inapozama jua yeye anakasirika huyu mungu wao. Mtazamaji, naamini umeweza kujua baadhi ya vitu vya ajabu na miungu ya ajabu ambayo ipo duniani na inaendelea. Na hii nimekuletea kutoka huko Amerika ya Kaskazini, hasa katika nchi ya Mexico. Na wakati mwingine nitakuletea katika mabara mengine au hata hapa Afrika kuna miungu mingi sana ya ajabu ipo na inasujudiwa kama mungu wa kweli. Mtazamaji, basi kama una lolote au umekeleka kwa lolote, unaweza ukaacha mtazamo wako hapo chini kwenye eneo la comment, tukajuzana zaidi na zaidi, tuwekane wazi kuhusiana na hii miungu ambayo ipo. Sijajua kwenu unaabudu, nyinyi mnaabudu mungu wa aina gani katika imani yenu. Unaweza ukatujuza hapo kama kuna mungu mwingine ambao wewe unamwabudu ambaye sio mungu wa kweli. Nikimaanisha mungu sio wa kweli, namaanisha miungu ya kujitengenezea. Kuna miungu ya kujitengenezea, yani lisanamu limewekwa hapo, uwezo ukasema huyo ni mungu. Mungu huwa haumbwi, Mungu anaumba. Lakini kama unaumba kitu na ukasema ni mungu, mtazamaji au ndugu yangu, unakuwa umejikoseshea adabu. Kwanza uwezi ukasema eti ni mungu kitu umekitengeneza. Mwisho wa siku wewe hata kiatu chako utakisujudia kwa kutuambia kwamba ni mungu. Mtazamaji, mimi langu jina Amsadat. Unaweza ukatoa maoni yako kupitia kiboksi cha comment, tuwekane sawa na tuwe pamoja zaidi na zaidi. Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Amsadat. Lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kupitia chaneli hii, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukuletea vitu vipya na vitu vingi ambavyo wewe hauvijui na wakati mwingine havijakufikia mtazamaji. Lengo letu ni kukusogezea uweze kujua, uweze kuelimika, uweze kutambua wapi unakosea na wapi unatakiwa usimame. Basi ulicho nacho, unachokiamini, endelea kukishikilia na kukiamini. Sikushauri, sikulazimishi kwamba uache. Ushauri pokea, lakini kuambiwa acha ni jukumu lako wewe kuacha na kufanya mapenzi ya Mungu. Asante, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.